What's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa na share news ambazo zimeenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuwahusisha macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255 ambao of course wamekuwa na engagement kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wamezidi ku blow up kwa kiasi kikubwa sana kutokana na issues ambazo zinakuwa zina trend direct, zinakuwa zinawahusu wao 100%. Na moja kati ya issue ambayo imeweza kuwa globally viral kwa kiasi kikubwa sana ni kutokana na kwamba ikimuhusu direct msanii huyu kutoka hapa 255 ambaye of course ameweza kuzua jambo zito zaidi na kuweza kufanya pia idadi ya watu kuweza kutamaki kwa kiasi kikubwa sana na kuweza pia kushangaza idadi kubwa ya watu, na hii ni kutokana na taarifa yake ambayo ameweza kuposti katika story katika mtandao wa Snapchat kule ambako so many times amekuwa akitumia kama ni mtandao ambao ana express maisha yake kwa ukubwa zaidi, kutokana kwamba kuna mitandao ambayo ni ya kibiashara, lakini pia na kuna mitandao ambayo ya kuonesha lifestyle yako ilivyo real. So Snapchat imekuwa ni mtandao ambao wasanii wengi wamekuwa wakishow up ile lifestyle yao ya kila siku, lakini katika upande wa Instagram ni mtandao ambao ni ya kibiashara. So posti za kule mara nyingi zinakuwa ni vitu ambavyo ni serious sana na vile ambavyo vinaleta mata katika biashara yake ya kimuziki kwa namna moja au nyingine. So kipande cha Snapchat bwana kimeweza kuchafuka sana haswa kumuhusu huyu msanii ambaye anaitwa Diamond Platnumz, ambaye of course amekuwa ni gumzo kila siku kutokana na idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na kuengage kila siku katika mitandao yake ya kijamii, lakini pia amekuwa akiblow up kutokana na mafanikio yake makubwa ambayo anazidi kuyapata haswa katika industry hii, lakini pia na katika biashara zake ambazo ameweza kuziwekeza, lakini msingi wake mkubwa ikiwa na katika engo ya music. So kuna jambo ambalo limeweza kublow up aliweza kulifanya limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, na hii ni issue ambayo of course imeweza kuonekana dhahiri shairi right now, ambayo of course imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kumuhusiana na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa kwenye mahusiano na Zuchu kwa kipindi cha muda mrefu sana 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 sana, lakini kuna jambo ambalo Zuchu so many times amekuwa akimuomba Diamond Platnumz aweze kumfanyia, lakini imekuwa kidogo kuna kaugumu ambako kapo katikati yake. Lakini siku ya jana bwana ameweza kushangaza kwa kuweza ku announce jambo kama hili ambalo of course idadi ya watu imeweza kutamaki na kuweza kushangaa kwamba Diamond Platnumz amefikia level ya kuweza kuannounce kitu kama hichi kumuhusiana na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info. So big issue ambayo imeweza ku rise up na kuweza kuzua attention, imeweza kuwashangaza watu wengi sana, ni baada ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuweka wazi kwamba Zuchu ni mke wake kabisa. Zuchu ni mke wake kabisa, na hii ni kutokana na video ambayo imeweza kwenda viral sana ikimuonesha Diamond Platnumz bwana akiweka wazi kwamba Zuchu ni mpenzi wake, na lakini pia Zuchu ni mke wake, na ameweza kuvuka ile stage ya kuwa mpenzi, sasa hivi ameenda kwenye stage ya kuwa ni mke wake, na very soon basi ataenda kutimiza yale malengo yake makubwa ambayo Zuchu so many times amekuwa akimuomba aweze kumtimizia. La kwanza ilikuwa ni aweze kupata mtoto na Diamond Platnumz, na la pili ilikuwa ni kuhakikisha basi anaenda kuolewa na Diamond Platnumz, vitu ambavyo of course vimekuwa vikimsumbua sana kwenye kichwa chake so many times Zuchu, na imeonekana vimeweza kusikilizwa na Diamond Platnumz na kupewa pia nguvu kubwa ya kuonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba inahitajika pia aweze kumpatia ile favor ambayo anahitajika kuweza kuipata kama mke kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Diamond Platnumz umri wake ni takriban kama miaka 35 hivi, anakaribia miaka 40 very soon. So anahitajika pia kujenga familia ambayo inakuwa ni strongest, kwa sababu amefanikiwa kuweza kuzaa na wanawake tofauti tofauti kama Zari the Boss Lady, ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, lakini kuna wanawake wengi ambao ameweza kudate nao kama Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, lakini pia na wengine wengi, lakini utofauti wake anataka uweke bwana na kati ya Zuchu na wao wengine ni kwa kuweza kumuoa, kwa sababu wengine hawajafanikiwa kuweza kuwaoa. So ameannounce kwamba 2025 bwana, mwakani kuna jambo jipya ambalo ataenda kulifanya. Right now bwana ana focus katika kuhakikisha anaendelea kulikonka soko la kimataifa ya kimuziki. So tutegemee jambo kubwa kuweza kuibuka mwakani wa Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zuchu, na hii itakuwa moja kati ya story ambayo zitaweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa Wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info. So hii ni moja kati ya taarifa ambazo huenda zikawa ni taarifa kubwa zaidi, lakini pia ni taarifa ambazo of course zimeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kuonekana yupo katika furaha ambayo ni ya hali ya juu sana, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu bwana amekuwa akiwa na maombi mazito kwa Diamond Platnumz ya kuhakikisha kwamba atapata kuweza kuolewa au kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini imekuwa ni gumu sana kwa sababu Diamond Platnumz hajawahi announce na kuweza kuweka public kwamba anaweza kafikia hiyo stage ya kuweza kumuoa, na Zuchu akawa anaamini dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz yupo kwake labda kwa part time tu, anamchezea na vitu kama hizo, anapita kushoto. Lakini kwa kauli hii ambayo ameweza kuzungumza kwamba Zuchu ni mke wangu na more than 3 times ameweza kuzungumza, basi imezidi kumfanya pia Zuchu kuendelea kupata ile confidence na kuanza kutembea kifua mbele, akiamini kwamba lolote linakwenda kutokea muda wote kwa Diamond Platnumz kuweza kumuoa yeye na kuweza kumfanya pia aweze kufikia yale malengo yake ambayo for so many times a couple years ilikuwa inapita alikuwa na wish iweze kutokea, na for right now ni kama vile anaenda kuishi ile ndoto ambayo alikuwa anaiota kwa kipindi cha muda mrefu, na anaenda kufurahia yale maisha ya kuwepo ndani ya ndoa, kwa sababu amekuwa akidream kwa kipindi cha muda mrefu, lakini right now inaonekana kama dhahiri shahiri anakwenda kwenye ile reality ambayo alikuwa anaiota. So taarifa kama hizi zimeweza kushtusha watu wengi, lakini pia kuweza kuumiza pia idadi ya kubwa ambayo watu wengi wamekuwa ni haters kwa upande wa Zuchu, kama vile akina Zaritheboss Lady ambaye of course amekuwa ni mtu ambaye hapendi kuweza kuona zile moves zikiwa zinafanyika haswa kwenye masuala ya kimahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zaritheboss Lady, kwa sababu waliweza kuachana kwa kishindo kikubwa kati ya na Diamond Platnumz, wakati yeye bado anaendelea kumhitaji Diamond Platnumz. So hii kitu imeenda kumfanya awe na jealousy fulani hivi kwa mtu yeyote ambaye atahusishwa kudate na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambazo zimeenda kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, na watu wengi bwana, kuna idadi kubwa ambayo imeweza kufurahishwa na kitendo ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya cha kuweza kuitetemesha nchi kwa kuweza kuweka wazi kwamba anakwenda kumuoa very soon na kuamini kwamba Zuchu ni mke wake kabisa. Lakini pia kuna idadi kubwa ya watu pia hawajaweza kupendezwa na kitu hicho, wakiamini kwamba ni watu ambao huwa mara nyingi wanafanya drama na kutafuta kiki kwenye mahusiano yao. So huenda hata hii pia ni kiki ambayo ameweza kuitengeneza ili iweze kwenda viral tu na kuchukua attention ya idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel na kuweza ku comment, ku like na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.